Zamani bana. Familia pambe hiyo. Taelewa tu leo. Hapo sasa. Familia vigeregere. Wote pamoja. Wote pamoja bi harusi wangu, twende pamoja. Baba leo ataua baba bi harusi. Haelewi. Wapi dada wa bi harusi kutoka Kasaka? Mambo ni yoto, mambo ni mara. Twende pamoja bi harusi wangu, twende pamoja. Twende pamoja bi harusi wangu. Wacha wewe, siku ya leo haijirudia na Aisha. Mtoto kasema ameshuka.
Nakupenda sasa
Watuliza poda, piga kelele. Asalamu alaikum wa alaikuna wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inshallah mama zangu, Anapenda kuwakaribisha wakina mama wote kwenye taalimu ya mwanaye. Ni binti yetu mpendwa, anaitwa Binti Aisha. Ni mdada mstaarabu sana, ni mdada mcheshi na watu. Vile vile ni mdada ambaye anaona watu wote sawa bin sawia. Ni mdada ambaye hajui kuchukizwa na wala hajui kuchukia. Ni mdada ambaye sio mzuri wa kutema na wala sio mbaya wa kumeza. Ni mdada ambaye yuko size medium kwa mwenye kuelewa. Kwa hiyo anapenda kuwakaribisha wote, majirani, ndugu, jamaa na marafiki kwa niaba ya taalimu yake. Na vile vile tunaomba utulivu wa kutosha. Pembeni hapa niko na madrasa kutoka Kasaka, jina silielewi. Inshallah pembeni Akswa. Ni madrasa kutoka Akswa. Kina mama wana mdundo mtamu, wana mziki mnene. Ukiwataka bei ni makubaliano, hawana shida, hawana shaka, hawana bei ya kumkandamiza mwanadamu. Nikiangalia mkono wa kushoto na DJ Official kutoka Mwasenga.
Unasikiliza.
Ana mziki mnene, ana mziki mtamu. Mkaka huyo ukimtaka pia bei yake haina shida, bei haina shaka. Kituo ni pale Lelini. Kwa hivyo mnaomba akina mama, tunaomba utulivu wa kutosha, tunaomba amani ya kutosha. Sherehe ikitulia inakuwa pambe, sherehe ikitulia inakuwa tamu. Nikiangalia familia wako bam bam, nikiangalia familia wako kindaki ndaki, familia wamepoa, familia wametulia, familia wako kikazi zaidi. Nikiangalia hata akina mama mkubwa walikuwa wanaumwa miguu, leo imepona. Kwa hiyo shughuli iko fiti. Wakina mama piga kelele. Inshallah, asante. Mwenye ukumbi simuelewi ameupamba nani, kama ni kaka nani sielewi. Inshallah, asante. Move camera.
Samiul Alim wa tubu ya Maulana innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabal qabri wa adhabal fakhri.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Walhamdulillahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Utulizaji wa hadhara madrasa hapo hapo na Qur'an tukufu. Anzeni kututulizia hadhara ili tupate Qur'an tukufu kwa utulivu.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam salamu wa a'ada lahu ajrun karima. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina wa shakirina alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah mama zangu, baada ya Qur'an tukufu ni maneno yake Allah tabaraka wa taala. Hivyo moja kwa moja tunaenda kulitunza neno lake Allah tabaraka wa taala, kwani msoma Qur'ani si kwa ujanja wake na sio kwa kupenda kwake, ila ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na unapoitunza Qur'an tukufu, unapoitunza neno la Allah tabaraka wa taala. Wakina mama, nipende kuwakaribisha familia, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kwa niaba ya kulitunza neno lake Allah tabaraka wa taala, Qur'an takatifu. Studio wapandishe hewani kwa niaba ya kutunza neno la Allah tabaraka wa taala. Karibuni sana wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Studio. Katika imani tunaendelea na kipengele chetu cha taalimu wa taaluma. Kipengele kinachofuata mama zangu, wa kwa mume nimesikia wameshafika. Niwakaribishe wa kwa mume. Nimepewa taarifa wa kwa mume wameshafika. Popote walipo tuwakaribishe kwa heshima na taadhima.
Tukisema karibuni wa kwa mume, karibuni sana. Mnapita mnamfichua bi harusi, mnachukua nafasi zenu studio, wapandishe hewani wa kwa mume. Mashallah. Kipengele kinachofuata ni swalatu ala nabi. Swalatu ala nabi Madrasati Aqsa.
Baada ya salatu ala nabii kutoka Almadrasati Aqsa, salatu ala nabii tamu imetulia. Wakina mama tujifunzeni kitu kimoja. Tumeambiwa hivi, unapomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara hiyo mara moja unalipwa mara 10. Wakina mama hizi zingine sisi tunaziacha. Salatu ala nabii ni neno kubwa sana, tunamtukuza Mwenyezi, tunamtukuza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo madrasa inavyopiga salatu ala nabii, wakina mama tu tunaimba salatu ala nabii mwanzo mwisho, ni kwa faida yetu wenyewe. Inshallah. Inshallah mama zangu, bila kupoteza muda, ni muda wa kufichua. Niwakaribishe wazazi, majirani, ndugu jamaa na marafiki kwa niaba ya kumfichua bi harusi wetu wa leo. Studio wapandishe hewani wafichuaji.
Majirani oye! Familia wekwa. Inshallah mama zangu, fuata ni burudani. Baada ya ufichuo, kipengele kinachofuata ni burudani kutoka Almadrasati Aqsa. Karibuni.
Alkasiri ya ghauthahu.
Wow, ya wow, ya wow, ya manjal kasidi ya khawsa.
Bismillahi wa bihi badina.
Jala jala.
Badina ghaira ushaqi.
Jala jala.
Madharaba wa habadina.
Jala jala.
Hadha Muhammadu hadina.
Jala jala.
Makuna wala bakina.
Inna dauna kastajibu amina ya Allah. Allah ya Allah ya Allah ya manjal kasidi ya khawsa.
Laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala salaina. Lana sakinata alaina thabit laqdama illa Kaina nahnu lula wajaka almuslimina
Ina dauna kastajibu amina ya Allah. Allah ya Allah ya Allah ya manjal kasidi ya khawtha.
mushirikina kadiba alaina lau fitina tabaina tada jamuhum alaina kala hadithi rati rawaina
Amina ya Allah. Allah ya Allah ya Allah ya manjal kasidi ya khawtha.
Ya Rahmanu ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum ya Qawi ya Qadim
Ya Rahim Jala Jala ya Qayyum Jala Jala ya Qadim Jala Jala ya Azim Jala Jala Inna ya'luna ina dauna kastajibu amina ya Allah.
ya Ali ya Allah Qayyum ya
Allah ya Allah ya Allah ya manjal kasdi ya khawthahu
Alimu ya Raufu ya Hakimu ya Tawabu ya Halimu
Jala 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 Jala
ya Wahabu ya Karimu Abuna lula wa jala indana
Jala Jala Naduna ina Allah ya Allah ya Allah ya manjal kasdi ya khawthahu Jala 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 Jala
Anta almulku alkabiru laisa inda laka
Jala Jala Mujizina inna dauna kastajibu amina ya Allah. Allah ya Allah ya Allah ya manjal kasidi ya khawthahu
ya Shakuru ya Shakiru ya Ghafu ya Ghafuru Allah ya Alimu ya Khabiru Allah ya Fatihu ya Basiru la tahrimna fataka
Jala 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 Almubina inna dauna kastajibu amina ya Allah. Allah ya Allah ya Allah ya manjal kasidi ya khawthahu Jala Jala
Batinu ya Wakilu ya Sadiku ya Jami.
Jala Jala
Baada ya kupata dua, kipengele kinachofuata ni burudani Almadrasati Aqsa. Karibuni tafadhali kwa burudani.
Bye bye. Furaha, furaha leo, furaha, furaha leo, tunafurahia talimu ya Aisha, furaha, tunafurahia talimu ya Aisha.
Darasa la 7. Ukiwataka usiwi na shida, usiwi na shaka, usiwi na pupa, onana nao. Huwezi onana na Mwalimu Juma Musa Kaveho, utawapata kiurahisi sana. Afu ustazi wao tu ni ustazi mstaarabu. Hawa wakina mama hata kwa mkopo mnakubaliana. Kwa hiyo usiwi na shida, usiwi na shaka.
Unasikia?
Vizuri. Mziki mnene, disco sound.
Kwenye mashine DJ.
Wakina kaka hawana shaka, wakina kaka wako vizuri, bei ni makubaliano. Wakina kaka ni wacheshi, sura zao ukizitizama zina tabasamu za kutosha. Mama zangu, nikiangalia shughuli pambe, shughuli imependeza. Wakwa mume wana sura za poda. Ukiangalia madada wa biharusi wana sura za angel face. Familia Regwa, wakina mama wa barabara ya Sokoine, piga kelele namna hiyo. Majirani wako pambe, majirani wanasherehekea sherehe ya mwanamama mwenzao. Majirani wamependeza, majirani wako vizuri, majirani wako safi. Mwanamama ukija kwenye shughuli ya mwenzako njoo na tabasamu ya kutosha. Ukiona magomvi yabakize kwako, ukiona magomvi na mume wako yaache ndani mwako. Ukija kwenye shughuli ya mwanamama mpe kampani za kutosha. Inshallah mama zangu, bila kupoteza muda ni kipengele cha zawadi. Waandishi wa habari mpo? Bila kupoteza muda ni wakaribishe majirani. Zawadi namba 1 ni majirani wote kumtunza mama mzazi. Zawadi namba 2 ni kampani ya sokoni. Wajasiriamali, piga kelele. Asante sana studio. Inshallah mama zangu, kipengele kinachofuata ni dawa. Tunaingia
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani kina mama, hizo sauti unakataa kuitika salamu, kesho zitasalimiwa kaburini.
Naam.
Na hiyo sauti unaibania leo, kesho italiwa na mchwa. Qalu inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallama.
Amma ba'du. Jamani kina mama katika imani, katika imani tumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Uongo kweli?
Kweli.
Wakina mama tumepotea. Jamani, naomba utulivu. Kina mama tumepotea katika dini. Kwanza kabisa najihusia nafsi yangu, pia nawahusia kina mama wote pamoja na bibi harusi katika kumcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Sijasema kwamba nawahusia ni peke yenu, la. Nahusia na nafsi yangu mimi, kwa sababu na mimi ni mwanadamu katika wanadamu. Tumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Bibi harusi haswa siku ya leo ni siku ng'aring'ari. Unaona ni kama siku ulipozaliwa. Siku ya leo mahasidi wanaumia. Siku ya leo wapo ambao waliokuwa wameshatarajia kwamba hautaolewa, lakini kwa kadari za Allah kesho Mwenyezi Mungu anatia wepesi, unafunga ndoa. Uongo kweli? Kina mama, kuna mtu anapendwa na wengi? Nani anapenda kuonekana kwamba ya mwenzake yawe mbele, basi ya kwake yawe nyuma? Nani anapenda? Kila mtu anataka ya kwake yawe mbele. Sasa tuache husuda. Kina mama tumekaa na roho za korosho, tubadilike. Tubadilike mimi na wewe katika ibada. Na ibada, ukisikia ibada sio kuswali. Kuna mwingine anaswali ukweli wa kuswali na kuna mwingine anaswali swali. Uongo kina mama?
Wewe umevaa juba mpaka kwenye miguu, lakini kuteta huachi. Wewe mama umevaa juba na nikabu kama vile ninja, lakini hapo hapo wame wa watu nachukua. Uongo kweli?
Swali ala nabii, Allahumma salli wa sallim ala sallallahu alayhi wa sallama.
Wewe mama umevaa nikabu, umevaa sitara zote za Allah anazo ama ambazo alizoamrisha, lakini sasa angalia vazi lingine ni hatari. Muda wa usiku unavaa kimini.
Mtihani. Jalla jalalu. Kazi hapo hapo.
Kina mama tubadilike. Tubadilike katika dini, tuonekane ni waja wa Mwenyezi Mungu, ukweli kuwa waja wa Mwenyezi Mungu. Tusionekane kwamba ni wengi wa kuvaa stara huku roho zetu hazina stara. Mwanadamu anapendwa akiwa anapokea. Uongo kina mama?
Yani wewe.
Lakini kutoa inakuwa mtihani. Naomba uende uwe kifaa bora, uwe ni kioo katika jamii. Usionekane kwamba ni bibi harusi kituko. Kalu inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Naomba uwe ni taa. Kama familia imegombana, basi naomba wakikuruhusu uingie katika ile suruhu, ingia usuruhishe. Hiyo ukiona kwamba familia wamekutenga pembeni, usijipeleke kimbelembele. Kaa pembeni uangalie. Hiyo ni familia kwa familia. Kesho watakapokuwa wameelewana, wewe umeingia kiherehere, wewe hautajua kitu. Mwenyezi Mungu, naomba sasa uwe ni mwanali bibi harusi au ni mwanamke bora, sio bora bibi harusi au bora mwanamke. Kina mama asilimia nyingi tuko bora wanawake katika nyumba zetu. Mwanaume akisema moja, wewe unasema tatu. Yaani wewe mama mkwe, kabla ya yote, mama mkwe yeye ndio anataka amke asubuhi afanye usafi, wewe umelala. Jamani kina mama, inapendeza? Kulala kuna muda wake na usafi una muda wake. Sio kwamba kulala utaacha kulala, wewe lala tu, lakini uangalie asubuhi, fanya usafi, mambo mengine yaendelee, lakini muda mume akifika, hebu mwengeyenge. Mwanamke ni yule mwenye tabasamu. Tabasamu lako leo lisianzie hapa likaishia hapa. Naomba tabasamu lianzie hapa hadi kwa mume wako na familia. Jamani kina mama, mwanamke ambaye hacheki hapendezi. Wewe kila wakati unakaa kama vile umekula shubiri, nani atakaye kutembelea? Kwa hiyo kuwa mwanamke bora, ili wale wanaulizana huyu bibi harusi alitoka wapi? Kanitafutie niangalie mdogo wake yupo. Kwamba tunaelekea muda wa Ramadhani, na yule ambaye hasemeshani na mwenzake asemeshane. Ndio dini inapoelekeza, tusionekane tunavaa shungi, tunatoa mawaidha ya kwetu yametushinda. Basi tubadilike. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inshallah mama zangu, dawa imefika kwa wakati, mawaidha yamefika kwa wakati, mwenye kuelewa ameelewa, na tuyafate tuyashikilie mama zangu. Ni mawaidha matamu, ni mawaidha yenye bora. Lingine alilosahau mhadhiri wangu jamani, kwa yule aliyekuwa ana deni la mwaka jana la mwezi wa Ramadhani ameshachelewa. Kama anadaiwa siku moja, basi ajitahidi siku ya kesho amalizie. Na ni makosa makubwa Ramadhani kufika mwanamama bado unadaiwa deni. Wakina mama madeni huwaga tunayapuuzia sana sana sana. Wakina mama wengi tunakula madeni yetu hatulipi. Alafu makusudi mazima ukimwambia anakwambia Mungu halipwi. Mama zangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inshallah mama zangu, bila kupoteza muda, ni kipengele cha zawadi. Zawadi namba 1 ni majirani wote kumtunza mama mzazi. Zawadi namba 2 ni kampani ya sokoni, wajasiriamali mpo. Zawadi namba 3 ni kampani ya mama Maende. Zawadi namba 4 mama wakubwa na wadogo. Zawadi namba 5 madada kumtunza biharusi. Zawadi namba 6 ni mawifi kumtunza biharusi. Zawadi namba 7 ni wakwa mume. Wakwa mume mpo? Inshallah mama zangu, naona tuishie kwanza hapo bila kupoteza muda.
Mama mzazi, yani mama wa bibi harusi studio, wapandishe hewani wazazi majirani.
Moyoni, majirani kutoka vifuani. Mama mzazi anawashukuru sana sana, hana cha kuwalipa, mtalipwa na Allah tabaraka wa taala. Kipengele kinachofuata mama zangu ni wale wajasiriamali, watu wa sokoni, piga kelele. Inshallah mama zangu, bila kupoteza muda niwakaribishe kampani ya sokoni na kampani yake yote ya mama mzazi. Karibuni sana studio, wapandishe hewani kampani.
Unakwenda
Studio, studio, studio. Inshallah mama zangu wajasiriamali hai hoi. Piga kelele huko. Wajasiriamali wamemaliza kutunza mboga mboga, viungo na nini hivyo tu. Kinachofuata mama zangu ni wale wale wajasiriamali wanakuja kumwezesha mama mzazi. Yaani ni wajasiriamali au hao ni wakina agent? Leo mtaelewa tu. Studio.
Diblo one touch. Yani mara kumi ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela. Lakini tatizo lako alafu hauna hela.
Uende pamoja.
Ni mara kumi ungekuwa kijuso, alafu ungekuwa na hela.
Kumwezesha mama wa biharusi. Mnamalizia kwa MC kama kawa. Ndio kana wakubali. Si ndio hivyo eh?
Hii ni kwa niaba. Siwezi sema kitandani, labda umasikini wangu ndo kilonishusha thamani, wathamini Hii ni kwa niaba.
Naye yumo yule ananipendeza kwa mengi mwari wangu yule, naye yumo mwari wangu yule ananipendeza kwa mengi mwari wangu yule, na yeye yumo mwari wangu yule, nasema yumo mwari wangu yule, naye yumo mwari wangu yule ananipendeza kwa mengi Naye yumo mwari wangu yule ananipendeza kwa mengi mwari wangu yule, naye yumo mwari wangu yule ananipendeza kwa mengi mwari wangu yule, na yeye yumo mwari wangu yule, nasema yumo mwari wangu yule, naye yumo mwari wangu yule ananipendeza kwa mengi unyagoni fundi
Siwezi sema kitandani, labda umasikini wangu ndo kilonishusha thamani, wathamini fedha.
Show.
Inshallah mama zangu, baada ya kampani ya watu wa sokoni, kipengele kinachofuata ni ya watu wa sokoni kumtunza MC. Studio wanataka acha nilewe. Watu wa sokoni piga kelele. Twende chapu kwa niaba ya MC sasa, maana hao wanaondoka zao mapema. Nataka acha nilewe. Studio, acha nilewe. Studio.
Kwa nini kubishana?
Kashanipandisha Mungu, kunishusha haiwezekani. Unipishe unitue, wewe ni zabizabina, wewe ndo jibu lake kwenye swali la Mama Amina. Kwa nini usifanye yako kazi kusema ya wenzio? Friji lako ni bovu, haiishi tena kimeo. Ninazo habari za kunisema hujaanza leo. Kama umbea ni kazi, wekata utapandishwa cheo.
Studio show. Awifi. Jamani, tutunze, tuangalie na muda, tutunze, tukumbuke na wengine hawajatunza. Hata kama ni wanasherehe, wenye sherehe wenyewe mnaweza mkajivurugia shughuli. Furaha isizidi ikapitiliza. Pamoja na mama. Oye, familia oye. Wale sambamba na familia.
Watoto hao.
Twende kazi. Oh, yaba wewe. Wataelewa leo, wataelewa. Sasa patoki sana. Uende pamoja na dada. Oh, bwana wanadada kijana ni raha. Acha wewe. Familia
Utakuta
sambamba. Sasa wewe dada wewe. Wataumwa leo. Twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja. Yaani madada mstoki, kaeni hapo hapo, yaani hapo hapo. Nyaka tunzeni msimame hapo hapo. Oh. Wewe. Yaani tunzeni mmalize mkae hapo hapo. Studio inshallah madada hai hoi. Dada mkubwa nataka tuongee kidogo na wakina mama. Una furaha gani siku ya leo na kuona uko pambe?
Shoga yangu sio sale.
Unawaambiaje wakina mama?
Ambia watulie kwa wamezao shoga yangu.
Mama zangu, bila kupoteza muda niwakaribishe madada, majirani, ndugu jamaa na marafiki kwa niaba ya kumtunza studio, wapandishe hewani madada. Majirani, ndugu jamaa na marafiki, wazazi kwa niaba ya MC. Twende sambamba. Studio wanasema rudisha huo huo madada, rudisha huo huo, sio level yangu. Si ndio hivyo? Sielewi. Majirani, madada, ndugu jamaa na marafiki, wazazi, bi harusi kwa niaba ya MC. Hivyo tu. Twende sambamba. Mama Aisha simuoni, ametunzilia shughuli sijui. Haya, twende pamoja wakina mama mkubwa, madada, wazazi, majirani, ndugu jamaa. Twende pamoja, twende sambamba.
Yanapita kama moshi.
Twende sambamba na Mama Aisha.
Unga mama mzazi kwenye kamera aonekane vizuri. Sasa leo ni siku yake, sio siku ya kwenda leba leo. Leo ni siku ya kusahau uchungu. Studio mpandishe hewani, mama mzazi anakuja kumtunza mwanae. Mnaweza kumshindikiza hata leba, si unashindikizwa hivyo tu. Aya, studio twende sambamba. Taelewa leo.
Mremwa papati kama asili na wazushi nyie, zenu eka eka mimi hazinikondeshi mie, machungu mnayopika yanapita kama moshi nyie, mimi nimekamilika kwangu mi hamnitoshi nyie, naringia fungu langu alilonipa Manani mie, kama uchungu kwa mama mzazi.
Kuna warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah mama zangu ni mwanamama mwenzetu anaitwa Zubeda Musa Kaveho. Anapenda kuwashukuru sana wakina mama wote kwa wito wake aliowaita, mmeitika kwa salama na mmempa kampani ya kutosha, na yeye anasema hana cha kuwalipa, atakayewalipa ni Allah tabaraka wa taala. Anaomba siku nyingine litakalomkuta mrejee tena kwa salama. Pengine nimpe dada, anawaambiaje waliohudhuria kwenye sherehe yao?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika shughuli yetu hatuna cha kuwalipa, tunasema karibuni tena, bado Musa, bado Mahingae, bado bado Zulfa.
Mama mzazi,
Majirani, marafiki wote mnaohudhuria, asanteni, asanteni, asanteni.
Mashallah. Studio mpeleke bi harusi ndani.